Hii ni wikendi ya mwisho wa mwezi April. Ninakukaribisha kutazama Zulia Jekundu au ZJ kutoka VOA hapa Washington DC. Ninakueleza ripoti pamoja na habari mbalimbali zinazotokea ndani ya Hollywood na kwingineko. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Najua unafahamu kwamba Coachella 2019 iliisha Jumapili, lakini Kanye West anaendelea kuzungumziwa wiki hii baada ya kuimba kibao All Falls Down katika miondoko ya kwaya kwenye Sunday Service ya Coachella 2019 iliyowakusanya watu 50,000 ikiwemo familia ya Kardashian. Pia walikuwepo macelebrity kama Chance the Rapper, Teyana Taylor, Kid Cudi na DMX. Kanye West pia alitangaza kitu kipya kinachokwenda kwa jina Water. Kingine kinachozungumziwa ni Justin Bieber kupanda jukwaani bila kutarajia wakati Ariana Grande akifanya vitu vyake. Hii ni mara ya kwanza katika muda wa miaka 2 Bieber kuonekana jukwaani hadharani na kutikisa tena kwa kibao Sorry. Dili la Beyonce na Netflix lina thamani ya dola milioni 60 na Homecoming ni moja ya miradi mitatu ndani ya makubaliano hayo. Dokumentari ya Homecoming inaelezea maisha usiyoyajua ya Beyonce, ikijumuisha uimbaji wake uliotukuka ulioweka historia kwenye Coachella mwaka 2018, yani mwaka jana, kama mwanamke mweusi wa kwanza kuongoza tamasha hilo. Basi ndani ya Homecoming ametumia baadhi ya picha za takriban miezi 8 ya mazoezi kabla ya Coachella mwaka uliopita, zilizojumuisha mafunzo ya wanamuziki pamoja na madansa kutoka vyuo na vyuo vikuu kwa watu weusi hapa Marekani. Lakini mashabiki wake licha ya kuona dokumentari ya Homecoming bado wanasubiri mambo mengine mengi mazuri kutoka kwake Beyonce maarufu kama Queen B. Netflix sasa inakuletea filamu halisi zilizotengenezwa na kuwahusisha waigizaji wa Kiafrika. Ni katika tamthilia yake ya kwanza ya katuni za watoto kutoka Afrika ya Mama K's Team 4. Ni kuhusu hadithi ya wasichana wanne vigoli wanaoishi Lusaka nchini Zambia ambao wamepatiwa mafunzo na wakala wa zamani wa usalama ili kuokoa dunia. Tamthilia yenyewe hiyo ya aina yake imetengenezwa na kampuni ya filamu ya Triggerfish Animation Studio yenye makao yake nchini Afrika Kusini pamoja na kampuni nyingine ya burudani za watoto na familia iitwayo Cake yenye makao yake London, Uingereza. Mama K's Team 4 iliandikwa na Malenga Mulendema, mzaliwa wa Zambia ambaye alikuwa mmoja wa washindi wanane wenye kipaji cha kuelezea hadithi za Kiafrika kwa njia ya picha katika tuzo za Triggerfish Story Lab mwaka 2015 wakishirikiana na kampuni ya The Walt Disney. Tasnia ya sanaa barani Afrika inaongezeka kimataifa siku hadi siku. Kwa mara nyingine tena, Netflix inaonyesha filamu mpya kutoka Afrika iitwayo The Burial of Kojo iliyotengenezwa nchini Ghana na mzawa wa nchi hiyo Samuel Bazawule maarufu kama Blitz the Ambassador. Ni rapa na vilevile ni mwongozaji filamu hiyo. ZJ inakueleza hadithi kamili juu ya filamu hiyo.
Filamu ya Burial of Kojo inaelezea hadithi ya msichana mmoja ikijumuisha baba yake na kaka yake.
One of the brothers goes missing on a mining expedition and his daughter has to
Mmoja wa kaka zake anapotea akiwa kwenye safari ya migodi na binti yake inabidi aende kwenye safari hiyo ya aina yake ili kumwokoa.
Ni safari ambayo ina mchanganyiko wa ndoto na uhalisia. Bazawule aliingia kwenye tasnia ya sanaa kama mwanamuziki wa miondoko ya kufokafoka, yani rapa, akisha akaingia kwenye hatua ya kuandika hadithi. Anawachukua watazamaji wake mbali ya mambo ya kawaida katika filamu hii iliyotengenezewa nchini Ghana.
making a film on the continent.
Kutengeneza filamu kwenye bara la Afrika ambalo halielezei wazi juu ya kile tunachokijua, vita, baa la njaa. Hizi ni filamu ambazo zinaonyesha tofauti kubwa ya utengenezaji filamu, zile zinazohusishwa na Hollywood na za barani Afrika.
Filamu hii ilitengenezwa kwa kutumia sauti na waigizaji kutoka Ghana. Alichangisha dola 78,000 kwenye Kickstarter ili kusaidia katika ufadhili wa filamu hiyo.
I always say that it gave us the autonomy that we needed, right?
Siku zote ninasema kuwa imetupa uhuru tuliohitaji. Hivyo basi hatukuwa na mtu yeyote akitufuatilia Hatukuwa na mtu yeyote wa kutueleza nini cha kufanya na nini tusifanye. Siku zote ilikuwa ni sisi wenyewe tunafanya maamuzi yetu. Je, hiki tunachofanya kinaeleweka na kuendana na maelezo haya?
Filamu hii ilisambazwa na kampuni ya Arri ya Hollywood iliyoanzishwa na mtengenezaji filamu mwanamke mweusi Ava DuVernay. Filamu imekuwa ikionyesha kwenye Netflix.
Netflix is in 100.
Netflix ipo katika nchi 190. Kwa maana hiyo ni sehemu nyingi mahala ambapo unaweza kuangalia kazi nzuri zilizofanywa kwenye sanaa.
Because out of that audience then.
Kwa sababu licha ya kuwapata watazamaji hao, pia unajijengea uaminifu kwa hadithi ambazo unawaeleza.
Nyota katika tamthilia ya Black Monday, ninamzungumzia Regina Hall, anasema ni muhimu sana kwa Hollywood kuwa na wakurugenzi wengi wanawake katika filamu. Anaongeza kusema kwamba jambo hili sio kuhusu kuwatangaza wanawake kwa sababu ya jinsia zao, lakini pia kutambua vipaji na kuhakikisha wanawake wana fursa sawa za taaluma zinazotolewa kwa wanaume.
I just worked with a female director, Tina Chisholm, in Little, and it was wonderful. And I've directed Gina Prince Bythewood, who's a woman.
Nilifanya kazi na mkurugenzi mwanamke Tina Gordon kwenye filamu ya Little na ilikuwa nzuri.
So I've worked with a few and the executive on this show, Amy Israel, she's a woman.
Na vile vile nimefanya kazi na Gina Bythewood, pia ni mwanamke.
So I think it's incredible, but I also think it's a gift for the film, because I think it's, what kind of perspective and, just having someone who's also incredibly talented.
Hivyo nimefanya kazi na wakurugenzi kadhaa wanawake pamoja na mtendaji mkuu wake ambaye ni mwanamke Amy Israel. Ninafikiria ni jambo zuri, unafahamu aina ya mtazamo pamoja na mtu uliye naye ambaye pia ana kipaji cha kipekee.
I don't think it's just like, let's get a director just because she has a vagina and she's bad, and we had a few directors this season on the show and they were amazing, you know what I mean?
Nafikiri ni jambo muhimu kama wanawake tunazungumzia uungwaji mkono huo kwa kila mmoja.
Wiki hii habari za mahusiano ya Adele na mumewe Simon Konecki zilitanda kila kona. Wawili hawa walitangaza kutengana baada ya mahusiano kwa zaidi ya miaka 8 ikiwemo miaka 3 ya ndoa. Vyanzo vya kuaminika vinaeleza kwamba Simon huenda akapewa nusu ya dola milioni 180 za Adele. Ripoti zaidi za kuaminika zinaeleza wawili hawa walitengana kwa siri tangu mwaka jana na hawakuandikishiana maelezo yoyote ya namna ya kuendeleza mali pamoja na vitu vingine mara watakapopeana talaka. Miaka 3 iliyopita na mwezi kama huu, dunia ilimpoteza gwiji wa muziki. Ninamzungumzia Prince Rogers Nelson aliyefariki akiwa na umri wa miaka 57 kwenye jimbo la Minnesota hapa Marekani. Licha ya nyimbo alizoziacha ambazo bado ni hazina kubwa kwenye tasnia sanaa, lakini mashabiki zake watapata fursa ya kuangalia picha zenye historia ya maisha ya mwanamuziki huyo tangu utotoni hadi kifo chake, ni kwa mujibu wa Random House. Memoir hiyo inatarajia kutoka Oktoba 29 kwa ushirikiano wa Prince Estate. Video ya muziki wa Kinyarwanda ikimwonyesha mwanamke mwenye ulemavu wa ngozi yani albino imevuta hisia za wengi, huku akielezea hofu na unyanyapaa wanaoupata walemavu hao barani Afrika. ZJ inakuonyesha kile ambacho hukifahamu kuhusu ubaguzi kwa walemavu wa ngozi.
Kwiyumvamo mpita niyemeza kugukunda nona bimenye kuri njye nuko igitekerezo cyanjye.
Claudine Mukarusine mwenye umri wa miaka 28 amemaliza masomo yake kwenye chuo kikuu cha Rwanda. Video ya muziki aliyoionyesha imetamba kila kona.
Rero byagize n'umumaro munini kubera ko
Video hii imechangia kwa sehemu kubwa kutoa mtazamo kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi, yaani albino, wanaweza kufanya vitu vizuri na vyenye kuthaminiwa.
Kwa Claudine, video hii imemtoa kwenye hofu ambapo alikuwa na wasiwasi huenda siku moja akauawa kama ambavyo albino wa Tanzania wanavyouawa. Umoja wa Mataifa unasema takriban albino 100 nchini Tanzania wameuawa tangu mwaka 2000.
umunsi wose urashira narize narize, ariko.
Siku ya kwanza niliposikia habari hii nilipokuwa darasani, nililia siku nzima. Nilikuwa ninalia hata nikiwa chumbani kwangu. Jambo hili liliniathiri sana na nilikuwa na wasiwasi muda wote, nikihofia nitakufa, lakini sikuweza kumweleza mtu yoyote hisia zangu. Nina uhakika jambo hili liliathiri ufanisi wangu wa masomo shuleni.
Claudine anasafiri kwenda wilaya ya Kayonza, mahala anapofanyia kazi.
Yeye ni mshauri wa masuala ya biashara kwenye muungano wa taasisi za walemavu kitaifa nchini Rwanda, National Union of Disability Organizations of Rwanda, akisaidia makundi matatu yenye watu 300 kusoma kuhusu hifadhi, fedha na fursa ya kupata fedha.
Mfite icyizere ko bizagenda neza, nkazabona akazi, nkazagira urugo, nkagira umuryango.
Nina uhakika kwamba kila kitu kitakuwa salama na nitakuwa na familia siku moja. Kwa upande wa kazi, nitachangia katika maendeleo ya maisha ya watu wenye ulemavu wa ngozi na ulemavu mwingine kwa ujumla.
Mwimbaji wa miondoko ya R&B James Ruhumuriza maarufu kama King James alikusanya video ya muziki baada ya kuangalia kwenye akaunti za walemavu wa ngozi wakiuawa katika nchi jirani na Rwanda.
So that's when I decided that I can feature her.
Hapo ndipo niliamua kwamba ninaweza kumweleza dada huyu na kutoa ujumbe mzuri kwa watu ambao hata kama ni walemavu wa ngozi bado wanaweza kufanya kazi yoyote kama tunavyofanya sisi ambao hatuna ulemavu wa ngozi.
Huko nchini Rwanda, walemavu wa ngozi wanasema wananyanyapaliwa na kuogopewa. Watu wanafikiri kwamba albino wamelaaniwa. Hakuna idadi kamili ya albino nchini Rwanda, lakini wataalamu wanasema kama wanasaidiwa wanaweza kuleta mafanikio katika kuchangia jamii. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Kuna msemo usemao wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Katika tasnia ya sanaa tayari imeshashuhudiwa. Kabla ya kukamilisha Zulia Jekundu au ZJ, ninakuonyesha kionjo cha tamthilia iitwayo When They See Us inayoonyeshwa kwenye Netflix. Tamthilia hii ilibuniwa, iliandikwa na iliongozwa na mwanadada Ava DuVernay. Inaelezea kuhusu wanaume watano waliokutwa na hatia ya kubaka na kumshambulia mtu aliyekuwa akifanya mazoezi kwenye Central Park. Wameachiwa huru baada ya kukaa jela miaka kadhaa, na hatimaye mtu mwingine alijitokeza na kukiri ndiye aliyetenda kosa hilo. Naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakutakia weekend njema popote pale unaponiangalia.
Is my mom here?
It's just us. You and us.
Who you were in the park with?
I don't know names. I just got lost.
Where did you see the lady?
One lady.
The female jogger was severely beaten and raped. Every black male who was in the park last night is a suspect. I need all of them.
What's going on with my son?
Your son was involved in a rape in Central Park.
What? No,
wait a minute. Wait a second. Wait a second.
They saw you rape the lady.
I didn't see a lady or hit anyone. I didn't see anyone.